Karibu katika neno la Mungu, ninakutakia baraka za Bwana. Ni mimi Mchungaji Jonas Singo ambaye ninakuletea neno la Mungu katika mitandao hii ya kijamii, na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukubariki sana na kukufanyia wepesi katika mambo yako. Mambo saba kwa kijana kama Yusufu. Mambo saba kwa kijana kama Yusufu. Nenda pamoja nami na ufuatane pamoja nami. Mambo saba kwa kijana kama Yusufu. Baba yetu wa mbinguni, nena nasi tena kwa utukufu wako. Leo ikawe baraka kwa kijana, ikawe baraka kwa binti, kwa kijana wa kiume. Baraka na utukufu vikamfunike katika Kristo Yesu. Amen. Jambo la kwanza, kama kijana ni lazima uwe na maono makubwa. Kijana kama Yusufu. Yusufu alikuwa na maono makubwa. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37, Yusufu alikuwa na maono makubwa. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, nao walimchukia hata zaidi kwa sababu ya ndoto yake na maneno yake. Yusufu alikuwa na maono ya kuwa kiongozi wa taifa, naye anaota ndoto akiwaambia nyota na mwezi vinamuinamia. Yaani ndugu zake, baba yake, nao watamuinamia. Anaota ya kwamba mizigo ya mavuno shambani ya ndugu zake itaanguka mbele zake. Yusufu alikuwa na njozi kubwa. Kama kijana uwe na njozi kubwa. Uwe na njozi kubwa. Yusufu alikuwa na maono makubwa. Alikuwa na njozi, alikuwa na vision kubwa. Vision kubwa itakayo kunyima usingizi. Lazima uwe na maono yatakayo kunyima usingizi. Ni maono gani yanayokunyima usingizi kijana? Maono gani yanayokunyima usingizi? Uwe na maono. Hilo ni jambo la kwanza. Mambo saba kwa kijana kama Yusufu. Jambo la pili, sikiliza jambo la pili. Sio kila njozi ya kuambia watu. Yusufu anawaambia ndugu zake, alafu ndugu zake wanawaambia katika sura ya 37 mstari wa 8 wa 10, anawaambia ndugu zake wakamwambia, je, utatawala juu yetu? Utatutawala kweli? Kwa ajili ya ndoto zake wakamchukia zaidi. Ngoja nikwambie kitu. Wengine wanachukiwa si kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu ya njozi zako. Sio kila jambo la kumwambia mtu, sio kila mpango wa kusema kwa mtu. Wengine kwa sababu ya udogo wa maono yao wataona maono yako ni makubwa. Yaweke moyoni, yaombee, yaweke katika maombi na yaweke katika mikakati. Tunza mambo yako, tunza mambo yako. Siku nyingine tutakuja kujifunza kwa nini muhimu kutunza mambo ya kutoambia watu. Lakini sio kila njozi, nimekuambia, sio kila njozi ya kumwambia kila mtu. Vingine viweke moyoni, vitakusaidia baadaye. Utaamsha chuki zisizo na sababu, utaamsha wivu usiokuwa na sababu. Weka mambo, weka mambo. Unajua Yusufu huenda angali kuwa kiongozi kwa namna iliyo bora zaidi, lakini kwa sababu ya kuongea mambo yake ilibidi apitie mambo magumu, mambo magumu. Jambo la nne, jambo la tatu, tunakwenda jambo la tatu. Nimesema mambo saba. Mambo saba kwa kijana kama Yusufu. Jambo la saba, hata kama ukipingwa, ng'ang'ania njozi zako. Hata kama ukipingwa. Ndugu zake wanafanya mashauri ya kumtupia katika shimo, lakini pamoja na upinzani anaopitia Yusufu, bado anang'ang'ana na njozi yake ya kuwa mkubwa. Sikiliza rafiki, upinzani usikutoe kwenye reli. Kupingwa na kuwa na kukosolewa kusikutoe maono yako kwenye reli. Kaa kwenye mkakati, kaa kwenye mkao, kaa kwenye focus yako. Ng'ang'ania, ng'ang'ania njozi yako, hakikisha inatimia. Jambo la nne kwa kijana kama Yusufu, uaminifu wako ni mtaji wako. Yaani sikiliza rafiki yangu, uaminifu, hakuna mtaji muhimu katika ulimwengu wa sasa kama uaminifu.
Dunia inahitaji watu waaminifu. Taasisi zinahitaji watu waaminifu. Mashirika yanahitaji watu waaminifu. Serikali inahitaji watu waaminifu. Biashara zinahitaji watu waaminifu. Kila mahali wanahitajika watu waaminifu. Kijana, ninarudia, uaminifu wako ni mtaji wako. Utunze kwa gharama yoyote. Usiondolewe kwenye reli. Yusufu anatishwa na mwanamke. Anatishwa na mwanamke yule wa Potifa. Mwanamke yule anazungumza habari ya kubakwa na Potifa. Lakini Yusufu anang'ang'ana na uaminifu wake. Yuko kwenye uaminifu, yuko kwenye track yake. Wewe kijana, usitamani hela za muda, zitakuharibia maisha. Usitamani mahusiano yasiyo sahihi, yatakuharibia maisha. Uaminifu wako ni mtaji wako, utunze kwa nguvu zako zote. Ninarudia, uaminifu wako ni mtaji wako, utunze kwa nguvu zako zote. Utakusaidia. Ukiwa nyumbani uwe mwaminifu, ukiwa shuleni uwe mwaminifu, kwenye biashara uwe mwaminifu, kazini uwe mwaminifu, njiani uwe mwaminifu, kila mahali uwe mwaminifu, wakati wote uwe mwaminifu. Uaminifu, uaminifu unalipa. Fanya kazi kwa bidii. Jambo la tano, fanya kazi kwa bidii. Yusufu alikuwa mtu wa miaka 30 alipokuwa na mamlaka mbele ya Farao, akakusanya nafaka nyingi. Yusufu alikuwa a hard worker. Kijana, haipendezi ukiwa mvivu. Unataka ukuu, lazima ufanye kazi kwa bidii. Hakuna jambo litakalotokea hivi hivi. Mithali anaandika anasema, Sulemani anaandika anasema, unamwona mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wakuu. Fanya kazi yako kwa bidii. Fanya kazi yako kwa juhudi, bidii na maarifa. Yusufu alikuwa mtu wa bidii, alikuwa mtu wa kufanya bidii. Hakikisha ya kwamba unafanya kazi yako kwa bidii, na bidii itakutoa. Fanya kazi kwa uaminifu, bidii. Amka asubuhi na mapema, weka muda wote kazini. Acha kupoteza wakati kwenye simu, acha kupoteza wakati kwenye mitandao ya kijamii, acha kupoteza wakati kwenye vitu visivyo na faida. Fanya kazi yako kwa bidii. Hakikisha ya kwamba ule muda unaotumia unazalisha. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu katika sura ya 41 ya kitabu cha Mwanzo anafanya kazi kwa bidii, anakusanya nafaka, anakusanya nafaka kila mahali, anakusanya nafaka inayotosha taifa kwa miaka 7. Kazi kwa bidii. Jambo la sita, mambo 7 ya kuzingatia kwa kijana kama Yusufu. Sikiliza, watu waliofanikiwa hawalipizi kisasi. Watu waliofanikiwa hawalipizi kisasi. Sikiliza, Yusufu ndugu zake wanapokuja kuchukua chakula Misri, halipizi kisasi. Watu wenye nguvu wanasamehe. Uwe mtu wa kusamehe, uwe mtu wa msamaha. Msamaha ni nguvu kubwa. Kijana, umenyanyasika mahali, ulinyanyasika shuleni, huenda mwalimu hakukufanyia vizuri, hakukufanyia poa hata kidogo. Pamoja na kuto kukufanyia vizuri, Mungu amekupatia nafuu ya maisha, amekupatia mafanikio. Usilipize kisasi, lipa mema, watendee watu mema. Na hii ndiyo siri ya watu waliobarikiwa, ndiyo siri ya watu waliofanikiwa katika maisha. Yusufu aliwasamehe ndugu zake, anawaambia ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikuwa amekusudia mema. Ninyi mlikusudia mimi vitu vibaya, lakini Mungu alikuwa amenikusudia mambo mema. Kama kijana, hakikisha unakuwa mtu wa kuwasamehe wengine. Usilipize kisasi kwa gharama yoyote ile. Ninajua ninazungumza na mtu hapa anayepitia mambo magumu. Mungu atakutoa. Na Mungu akikutoa, samehe watu. Wasamehe watu. Usiweke visasi moyoni mwako. Wasamehe.
Na jambo la saba na jambo la muhimu sana, usiache kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kuamini neno lake nina raha moyoni. Tegemee Mungu. Yusufu kila mahali alipoenda alienda na Mungu. Alipokuwa shimoni alikuwa na Mungu. Alipouzwa kule Misri alikuwa pamoja na Mungu. Alipokuwa gerezani alikuwa pamoja na Mungu. Alipokuwa katika ikulu za Misri alikuwa pamoja na Mungu. Usimwache Mungu. Kuna wale wengine ambao wakifanikiwa wanamwacha Mungu. Akipata cheo ibada haendi. Wewe kijana umepata fedha, Mungu awe namba moja katika maisha yako. Hata kama hujapata bado uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa Mungu. Hakikisha ya kwamba Mungu yumo maishani mwako, usimwache. Kwa hakika, na ngoja nikwambie kitu, sio Mungu anayetuacha sisi, sisi ndio tunamwacha Mungu. Yeye yuko pale pale, yuko pale pale, ila sisi wenyewe kwa ujinga wetu sisi ndio tunamwacha. Mambo saba haya kwa vijana, usimwache Mungu. Ukifanikiwa usimwache Mungu. Mambo yako yamenyooka usimwache Mungu. Mambo yako yako zigizaga usimwache Mungu. Mungu awepo kila wakati katika maisha yako. Biblia inasema Mungu alikuwa ametenda. Mwanzo ile 50 fungu la 19 hadi 20, Yusufu akawaambia ndugu zake, msihofu, kwani mimi ni badala ya Mungu. Ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili aokoe maisha ya watu wengi. Wewe kijana umewekwa hapo kwa kusudi. Umewekwa hapo kwa kusudi la Mungu. Kijana, tumia ujana wako na nguvu zako za ujana kufaidisha kwanza familia yako, jamii yako, watu unaoishi nao, taifa lako, jumuiya ya kimataifa. Toa mchango wako kwa jamii upate kuonekana. Mambo haya saba kwa vijana ni mambo ya ushindi, ni mambo ya kubarikiwa. Unataka kufanikiwa, unataka kuwa mtu wa maana katika jamii, unataka kuwa mtu wa pekee katika jamii. Sikiliza, uwe na maono makubwa. Sio kila njozi ya kuambia watu. Uwe na maono makubwa. Unaweza kuwa rais wa nchi hii, unaweza kuwa rais wa Kenya, unaweza kuwa rais wa Uganda, unaweza kuwa rais wa Amerika, unaweza popote unaponisikiliza, unaweza. Na kama wewe ni mzazi, watie moyo watoto wako ya kwamba unaweza. Sio kila njozi ya kumwambia mtu. Hata ukipingwa, ng'ang'ania njozi yako. Uaminifu wako ni mtaji wako, utunze. Fanya kazi kwa bidii na maarifa. Na watu waliofanikiwa hawalipizi kisasi. Hakikisha uko pamoja na Mungu. Mungu na akubariki sana, na Mungu na akutendee mema. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Mambo haya saba kwa vijana kama Yusufu na yakalete ukombozi. Kijana mmoja akapate kukombolewa. Kijana mmoja akapate ukombozi wa fikra, apate ukombozi wa mawazo, apate kufunguka kwa ajili ya utukufu wa utukufu wako. Neema yako na ikafunike vijana. Na hata kama yuko mzazi ambaye anasikiliza somo hili likawe baraka kwa ajili ya vijana wake, kwa utukufu wa Kristo Yesu Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Amen.